Kwa sasa ningependa kumpigia Rafael ili atueleze mambo yake, tusikie kilichotokea na tuone vile
Please enter your complete PIN number.
tunamsaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba Rafael, naomba ushike simu yetu ili uweze kutueleza kilichotokea na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo.
Hello.
Rafael, habari gani?
Nzuri sana.
Hebu nieleze kwa ufupi tu nini ilitokea.
Okay, niliweza kukosana na mke wangu mwezi mmoja umepita, karibu mwezi mmoja na nusu hivi,
One month ago.
1 month ago. Kwa hivyo tuliweza kukosana. Mke wangu alipata kazi, nayo kazi ilikuwa ni kazi ya kwenda na kurudi. Baadaye akaniambia ya kwamba amebadilisha mawazo pamoja na mdozi wake ya kwamba atakuwa anafanya hiyo kazi kuishi huko ambapo
Yaani akabadilisha mawazo anaishi huko.
alikuwa na mtoto mdogo, mtoto ambaye ananyonya, na akaenda akaachia mamake hiyo mtoto, na baadaye akaendelea kufanya hiyo kazi.
Akacha mtoto bila kukuambia.
Okay, aliniambia nikamshauri, ikawa tumekosana juu ya hilo.
Ulimshauri vipi?
Nilimshauri ya kwamba mtoto angalau aache ile maziwa apate afya vizuri. Sasa ukienda kufanya kazi ya kuishi, itakuwa ni vyema mtoto pia atakuwa na afya nzuri kuliko kuacha mtoto kukimbilia kutafuta pesa, ataathirika kidogo. Kwa hivyo ilileta shida mpaka up to now hatuko pamoja, kila mtu ako kivyake, yeye ako kazini. Mimi walifika mahali wakanitishia, ikawa sasa mimi nimetafuta kazi sehemu zingine ambako nafanya na hatuko kwa pamoja kwa sasa.
Kwa hivyo mlikosania hii mambo ya kazi ama kuna mambo mengine ambayo ilichangia nyinyi kukosana akaamua kutafuta kazi?
Okay, Ghost, kuna mambo mengine madogo madogo,
Bwana Rafael, unajua mimi sipendi mtu ambaye ananikanganya eh? Usitapetape ndugu yangu, niambie tu ukweli, hivi ndio ilifanyika, kwa sababu inaonekana mlikuwa mshakosana na ndio maana mke wako akaamua kwenda kutafuta kazi. Wewe unaniambia mlikosania hii mambo ya kazi eh?
Mambo ya kazi.
Mlikosania nini?
Okay, kuna issues ndogo ndogo ambazo tumekuwa tukipitia ndani, kama mimi
Hizi issues ndogo ndogo, hizi issues ndogo ndogo ndio gani ndugu yangu?
nimekuwa nikionja kidogo,
Wewe ni mlevi, umekuwa ukikunywa pombe sana eh? Alafu
ambapo ilifika mahali ikachangia kidogo.
mke wako akakasirika na huku anawajibika nyumbani, akaamua kutafuta kazi eh? Unaona, hapo ndio unafaa kuniambia, hapo ndio story iko. Si eti unaniambia ati mke wako aliamua kuenda kutafuta kazi akaamua kwenda kuishi huko mkakosana. Hapana, mlikuwa kuna mambo mengine ambayo ilikuwa imefanyika hapo awali. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Eh? Thank you. Sasa umefungua roho. Mimi nataka watu ambao wanafungua roho. Ndio wakati nakusaidia, najua vile nakusaidia. Kwa hivyo wewe ni mambo ya pombe. Shida ilikuwa ni pombe, ulikuwa unakunywa sana eh?
Ya shida ilikuwa ni pombe.
Na umeacha hii pombe.
Ya nimeacha.
Uko sure umeacha?
Nimeacha.
Kwa hivyo ulikuwa unataka tukusaidie namna gani? Unataka mke arudi, bibi arudi, ama unataka aendelee kufanya kazi pale lakini muwe mnawasiliana?
Kila ambacho nilitaka mahusiano yetu yarudi pamoja, tuendelee kuongea na tukipanga mipango mbele ambapo tunaweza lea watoto, maana watoto wako shule, na iwapo hatuko pamoja itakuwa ni vigumu sana kuwasiliana na pia kuwajibika kwa majukumu yetu.
Okay, ili muone kama hata kama ni kurudiana murudiane baadaye eh?
Yeah.
Haya, shikilia hapo kidogo, nitafute mke wako tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Sawa.
Okay.
Naona jamaa alikuwa ameanza kujizungusha zungusha, kumbe story ni kwamba alikuwa anakunywa sana. Yeye ananiambia ati walikosana kwa sababu mke wake aliamua kutafuta kazi kwingine, akaamua kuishi huko. Walikuwa wameshakosana hapo awali, lakini nimemnyorosha, amerudi line. Waacha tupigie mke wake tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Haya, kwa sasa tunaendelea na patanisho. Ningependa kumpigia mke wa huyu ndugu ambaye ni Bi Belinda, tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana.
Please enter your complete PIN number.
Na naona amenipatia namba 2 hapa, kwa hivyo ningependa kuchagua kupiga ya kwanza. I hope tutampata kwa hii ya kwanza kwa sababu amenipatia namba 2. Hello? Belinda,
Yes.
habari asubuhi.
Poa.
Mimi naitwa Gidi
Eh.
na kupiga kutoka Radio Jambo. Si unajua Gidi na Ghost asubuhi.
Eh.
Sasa Belinda, kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa, anasema mlikosana.
Eh.
Anasema angependa kukuomba msamaha. Anaitwa Raphael Wanyonyi, unamjua?
Eh.
Ametutumia SMS hapa, anasema sijui uliondoka pale ukaamua kufanya kazi na sasa amuongeleshani tena. Sasa sijui nini ilitokea.
Hakuna kitu ilitokea isipokuwa mtoto alikuwa mgonjwa. Sawa, wakati tulimuitisha pesa ya mtoto hapo hospitali, na yeye akazima simu.
Alizima simu.
Wakati alizima simu, tukajaribu kumpigia ashiki, nikapigia jirani akampelekea simu na wamuuliza kwa nini umezima simu, aliniambia moto imeisha. Nikamwambia sawa. Aya, jioni akaanza kunitumia mamessage akiniambia ni wenu nimewalisha wangu kwa wiki 3 tu mnaanza kulia. Baada ya hiyo akaanza kutuma message, tabia zenu zilifanya mimi nikaoa, niko na mke na mtoto.
Alikutumia message ati ameoa.
Hata hizo message bado sijaifuta. Baada ya hiyo mimi nikanyamaza, mimi situmiangi mtu message. Akanipigia simu akaniambia asubuhi sasa, kwa heri. Mimi nikajua labda anaenda nyumbani, nikamwambia ni sawa, safari njema.
Ati kwa heri.
Akaniambia akanipigia tena akaniambia si ati naenda nyumbani, naenda kwa bibi yangu na mtoto. Nikamwambia naombea ndoa njema. Akaanza tu hapo matusi kuniita mimi malaya, sijui nini nini. Hapo tizo akaanza matusi, anatusi mama yangu, anatusi wa kwetu. Mimi si kumjibu. Juzi ndio jana akaanza kunipigia simu, alafu ako na namba ya mdosi wangu, akaanza kumpigia akinitusi, ananitusi, anafanya nini. Saa jana mara anaenda kuua watoto nyumbani. Saa mimi simuelewi.
Yaani alipigia mpaka mdosi wako. Anaambia mdosi wako nini?
Anampigia anamtusi sijui nini. Sasa mimi nikamwambia kulingana mimi si kukufukuza kwa nyumba, mimi nilikuwa kazini, wewe ukapanga vitu zako ukaenda.
Hey.
Wewe na mimi wacha mimi nijipee muda juu kutoka 2018 amenitesa kwa muda. Nikamwambia wacha roho yangu ipumzike, kama Mungu alipanga tutaishi pamoja, wacha roho yangu itulie, tutarudiana.
Okay, Raphael.
Yes.
Umesikia yale yote ambayo mke wako anasema?
Ya, nimesikia.
Ni ya kweli ama si ya kweli?
Ni ya kweli.
Haya, muongeleshe basi, muombe msamaha.
Halo? Belinda, nilikuwa nataka nikuombe msamaha kwa yale yote nimekupitishia ndani, nayajua na nimekiri makosa yangu. Najua ni pombe ilinifanya kwa hizo sehemu zote nikachanganyikiwa, nikakukosea. Naomba unisamehe.
Hello? Naomba msamaha tafadhali. Nisamee tu kwa nisamee, nimekosa hayo yote, nimekaa chini, nimefikiria kiwango ambacho nimefika, na ninaomba unisamee, nibadilishe hiyo nia na nifanye njia tofauti ambayo inaweza nisaidia katika maisha. Halo? Naomba msamaha wako tafadhali.
Okay, Belinda.
Yes.
Unasema kabla uamue kupata hii kazi umepitia mateso nyingi kupitia hii ndoa yako ama kwa hii ndoa yako. Na wakati ulikuwa unapata hii kazi ulikuwa ushaamua unaachana na huyu ndugu ama ulipata tu hii kazi ili kujisaidia lakini bado uko na yeye?
Tulikuwa pamoja hata wakati yeye alichukua vitu zake mimi hatukugombana.
Kwa hivyo yeye alichukua vitu zake akaenda.
Mimi sikukuwa kwa nyumba ati tumegombana tumepigana nini, yeye alipanga kila kitu yake na ananipigia simu ananiambia ameenda kwa bibi yake na mtoto. Mimi nikamwambia ni sawa juu hatujakosana.
Okay, kwa hivyo sasa hivi unaishi kwa mdosi na ile nyumba bado iko?
Nyumba iko hata nalipa.
Hata bado unalipia. Kwa hivyo wewe ndio unalipia nyumba tangu muoane ama tangu huyu jamaa aondoke?
Tangu aondoke.
Tangu aondoke wewe ndio umekuwa ukilipa. Sasa Wanyonyi, Raphael.
Yes.
Sasa wewe ndio ulitoroka nyumbani, tutakusaidia namna gani? Wewe ndio unataka kurudi ama unataka namna gani? Sielewi. Kwa sababu mke wako anasema wewe ndio umetoka kwa nyumba na umemwachia nyumba, yeye ndiye analipa sasa hivi.
Okay, niliweza kutoka na kuna mahali nilikuwa nimepata kazi, lakini njia nilitumia kutoka haikuwa njia nzuri.
Sasa unatakaje? Unataka kurudi kwa nyumba yako? Unataka kurudi kwa ile nyumba?
Ya kile ambacho nilikuwa naomba.
Hebu ambie Belinda kile unataka ili Belinda aseme yes or no. Mwambie Belinda mimi nataka hivi na hivi. Mwambie tafadhali.
Halo Belinda. Mimi nilikuwa naomba turudishe uhusiano wetu pamoja, na mimi nikiendelea kukaa mahali ambapo niko kwa ajili ya kazi, niwe na kusaidia yale mambo ambayo nafaa kukusaidia na pia nisaidie watoto, lakini tuwe pamoja, na iwapo naweza pata muda basi uniruhusu na mimi naweza rudi kwa nyumba yangu.
Okay, Belinda, hiyo ni sawa ama si sawa?
Nilimwambia anipee muda juu alicheza kidonda kwa roho yangu. Anipee muda, hiyo kidonda ikipona nitafikiria.
Okay, aliacha kidonda kwa roho yako, kwa hivyo akupatie muda ufikirie, eh?
Anipee muda, nilimwambia anipee muda nitulie. Juu mimi sikumfukuza kwa nyumba, ni mwanaume mkubwa tu. Mwenyewe alipanga vitu zake. Akaenda, ameacha brother yangu kwa nyumba, amekuja mwenye amefanya form 4 ametutembelea. Anamwacha kwa nyumba, anapepa paka gas, hakuna chakula.
Alibeba mpaka gas.
Alipepa paka gas anaenda nayo.
Hey, hey, Wanyonyi. Wanyonyi.
Yes.
Ulibeba mpaka gas. Mpaka sufuria, vijiko na vikombe.
Na kitu ambacho niliweza kutoka nacho.
Mke wako ashatueleza kile ambacho ulitoka nazo. Ulitoa nguo zako, vitu zako mpaka gas. Na nikushua kama umebeba gas, labda ulibeba mpaka sufuria na vikombe.
Hapana, nilienda tu kuchukua kazi na nguo zangu.
Wewe ulihama.
Maana mahali ambapo nilikuwa naenda, unajua mpaka lazima nijipange pange, ni mgeni huko mahali ambapo nilikuwa naenda kufanya kazi.
Lakini umeacha Belinda na ndugu yake yuko pale amaliza form 4. Yeye pia anahitaji chakula. Umemwacha pale kwa nyumba, umechukua gas hata bila chakula ndugu yangu bana. Hauna hutu. Hapo ulikosea sana. Afadhali ungewasiliana na mke wako ili mjadiliane, hata kama anakuachia, unamwachia gas, utatafuta gas nyingine, ama anakubali uende nayo ili aangalie nyingine.
Lakini hayo yameshafanyika. Mke wako amesema umpatie muda aponeshe kidonda kwa sababu ulimuumiza sana, na ikiwa baadaye ataweza kutulia kwa sababu tayari umeomba msamaha, anaweza kurudi. Hiyo itakuwa sawa, bwana Wanyonyi, umpatie muda,
Itakuwa sawa.
itakuwa sawa eh?
Yeah.
Haya, ambia mke wako maneno ya mwisho basi tukimalizia patanisho.
Belinda.
Yes.
Belinda.
Yes.
Ya, mimi nakupenda na ningependa sana turudishe uhusiano wetu, hata kama umepitia katika changamoto. Nimekaa chini na nimebadilisha msimamo wangu ambapo nataka tuendelee mbele. Mimi nakupenda sana, nakupenda kama njugu karanga.
Haya, Belinda,
Yes.
maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mume wako, tafadhali mwambie.
Mi kitu namwambia asiporekebisha hiyo tabia zake, hata nisipokuwa mimi awe mke mwingine, hakuna siku ataishi na yeye kwa ndoa.
Hiyo ni very deep message ambayo umeambia bwana Wanyonyi Raphael.
Yes.
Hiyo message umeisikia?
Nimeisikia.
Amesema usipojirekebisha, hata kama sio yeye, mwanamke mwingine ambaye ataingia maishani mwako, mambo haitakuwa sawa. Kwa hivyo lazima ujifikirie na ujirekebishe, na huenda baadaye mke wako akakubali kurudi. Hii itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Kwa hivyo jiangazia, angalia makosa yote ambayo umefanya, kama ni mambo ya pombe, kama ni mambo ya kutowajibika pale nyumbani, kama ni mambo ya fitina, kama ni mambo ya kumpiga, au ni mambo yote ambayo lazima urekebishe, na huenda akaona mabadiliko na huenda akarudi, ndugu yangu eh?
Sawa.
Hiyo ni sawa.
Sawa.
Asante sana na pole sana kwa haya mambo yote ambayo mnapitia. Na Belinda, nashukuru sana kwa kushika simu yetu kuongea na Patanisho Radio Jambo.
Yes.
Wewe pia nakutakia kila laheri, na ikiwa mtakubali kurudiana, mtuambie hata sisi tufurahie hapa Radio Jambo, sawa?
Sawa.
Sawa.
Haya, asanteni sana.